Ndugu yangu, ushawahi kuyaona yale mafuta? Kwanza ni halizeti. Unajua halizeti wewe? Hebu jiulize, kama sio kuibia mtu. Kuna kitu kwenye Qur'ani wanasema watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad halakna alinsana fi ahsan taqwi thumma radadnahu asfala safilin ila alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Si ndio ndugu yangu? Sasa katika Qur'ani hiyo imezungumziwa tini wa zaituni. Sasa ile tini na zaituni, sheria au hekima ya mti wa tini kwamba haunaga kivuli, na mti ule kwa mafuta yake yakichanganya na pamoja na tini na zaituni ndio inapatikanika hiyo, unasikia kwamba mafuta ya upako.
Haya bwana, tupo na mtaalamu hapa ambaye tunamwona hapa, kwa lugha ya kawaida ni mganga, ambaye watu wengi sana katika jamii zetu za Kiafrika tunafahamu waganga wanafanya kazi gani, hususan katika jamii zetu. Atatuambia anaitwa nani, mtaalamu gani, na leo tupo kwenye kilinge chake hapa kwa sababu ametuambia kuna mambo mengi sana ambayo anafahamu na anafanya, na moja ya vitu ambavyo vimefanya tuje hapa ni kutokana na tetesi ambazo zinaendelea kufungiwa kwa kanisa la mchungaji au nabii wa kiboko wa wachawi ambayo tunafahamu kwa jina hilo maarufu zaidi. Atatuambia ilikuwaje na yeye anaonaje kwa maoni yake. Tupo naye hapa Foxe TV. Sasa hivi.
Salama. Mi kwa jina naitwa Marango. Ni mtu wa Kigoma. Kule kwetu Kigoma unapofikia umri kama huu, ukikosa jini basi ujue una uganga. Sisi ndio asilimia kubwa sana huko kwetu. Ndio mambo yetu kama. Sawa kabisa kabisa.
Yaani ukikosa jini ni uganga.
lazima uwe mganga.
Kigoma sehemu gani?
Mimi bwana natokea sehemu nyingi. Natokea Kigoma sehemu moja panaitwa Sigunga au Kigoma Kusini. Ila nimekaa sana sehemu moja inaitwa Kazura Mimba. Hiyo ni sehemu maarufu sana. Kwa wale watu wanaotaka kupata mimba pale ndio kila jambo linafanyika.
Haya, sasa tumefika hapa kwako, lakini kuna mengi sana kufunguka au kuhoji na kuuliza kwenye mambo ya uganga, mambo ya nguvu za imani pia.
Kwa hiyo upande wangu naweza kusema kwamba kwa upande wa uganga asilimia kubwa ya watu kama sisi kwanza huwa tunalisi kwanza kutoka kwa mababu zetu, ndio asilimia kubwa. Uganga huwezi kukutana nao hivi hivi. Ukiona mtu anajifunza uganga haraka haraka, huyo kwanza mchunguze. Kwanza atakuwa ni mganga muongo. Kama sio hivyo, basi atakuwa na kinasaba na watu wengine. Lakini sisi kama sisi ni watu ambao asilimia kubwa yani asilimia kubwa watu kama sisi ndio watu ambao huwa ni maalumu. Yani tunazaliwa, unajua kabisa tendo la kuzaliwa tu mzee anasema huyu ndiye atarisi kila mikoba ya wazee huko Kigoma. Kwa mimi ni mrisi wa Marango ambaye baba yake ni Segenya. Kwa hiyo mimi Marango.
Hiyo inatokana na kulisi. Sawa, kwenye upande wa mambo ya uganga. Lakini sasa kuna hii tetesi, nadhani hata mwenyewe umeisikia, ya kufungiwa kwa kanisa la nabii au kiboko wa wachawi.
Ndio huyo ambaye yuko Buza. Huyo anamjua vizuri. Na usione makanisa akiwa yanajaa. Yaani ukiona makanisa yanajaa wakati mwingine, kwanza kaa fikirisha kwanza uongo wako. Jiulize kwa nini yanajaa je? Kwa nini misikiti haijai kama makanisa? Wewe wakati huo kaa kwanza umiza akili. Ukishaumiza akili, yani kwa Kiswahili fasaha anasema ubwenge. Yani ukishaumiza ile degree yako ya kichwa, unakuja kujua kwamba kumbe wakati mwingine si kwamba kila mchungaji unayemuona akiwa anahubiri akasema neno la Bwana la Mungu lipo karibu nawe. Yo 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 yo. Wakati huo tambua wengine wanapitia katika mambo kama haya ya kwetu. Usione mtu katoboa. Watu wanaotoboa wanapita njia nyingi ndugu yangu. Mimi mwenyewe hapa natafuta. Lakini mimi ni mganga wa kweli. Na hapa mimi si kama yule. Yule bwana Alichokuja kukosea, unajua bwana, kila kazi ina waredi wake, si unajua? Ikiwa ina waredi wake, lazima kila kazi uikatie muhtasari wake. Sasa yule bwana kaanza mambo yake ya kanisani, anaombea watu, halafu anazalilisha na kuzalilisha watu. Wakati kama huo usizalilishe watu, mtengeneze mtu kwa haki yake, mweleze vizuri. Wewe unasema unafufua nani hii? Yaani unafufua mtu aliyekufa. Hebu kwa akili ya haraka haraka unafufua. Halafu unasema unamtibu kilema. Yaani Mungu kamzaa. Hivi kuna mtu anashindana na Mungu kweli? Hakuna mtu hata huyu hata mmoja anayeshindana na Mungu. Na ndio maana kwenye nani hii, kwenye Qur'ani alisema Mwenyezi Mungu akasema, kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu, kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa na hakuna ambaye ni mfano, yani ambaye ana kifano chake, hata huyu hata mmoja. Lakini sasa wewe unakuja kujifananisha na Sagodi kwamba wewe unaweza kumfufua mtu. Wewe yani watu kama hawa, mimi natibu, nafanya kazi zote kiserikali, serikali inanijua mimi ndiye mganga Marango, ninatibu, lakini mimi sitibu kama hao wanaofitinisha watu na kugombanisha watu. Kwanza cha kwanza cheti kama yani maalumu kitambulisha kutambulisha kama wewe ni mchungaji ambaye una nani hii, mchungaji nani kwanza yule?
Kiboko wa wachawi.
Kiboko ya wachawi. Sasa ulishakuwa ni kiboko ya wachawi. Maana wewe huwezi kuwa kiboko ya wachawi kama wewe sio mchawi. Yaani bwana ndugu yangu, usione watu tunabobea, tunakuwa tunachanja chale kama hizi. Unaziona hizi? Hizi hapa hizi. Hii chale hii unaoiona wewe, usione imepatikana kwamba bure bure. Hapana. Mpaka unaona wazee wanakaa, wanakukalisha, wanakutengeneza katika wakati kama huo. Ujue wanakuwa wanataka uwe katika mazingira yako sawa sawa. Sasa huyu anachokifanya yeye ni kutafuta hela. Na ndio maana anasema so unajua nani hii anapenda kuvaa nani zile nani goropusi kwenye mikono? Zile goropusi zile. Zile goropusi anazovaa zile. Huwezi jua wewe. Yaani pale kuna mambo yake anakuwa ishaweka pale. Pale alipoweka pale, akigusa mwanamke yoyote kwenye tumbo anajua huyu mtoto wa kiume au wa kike. Sasa jiulize, kwa hata dokita wenyewe wale wa kizungu wale. Ukienda na kuambia ngoja tutaona kizaliwa, lakini nahisi kama mtoto wa kiume, hasemi moja kwa moja. Hata kama nani wanasema ultrasound ile. Inatengeneza, inaangalia kila kitu husika. Lakini anashindwa kuelewa. Wewe unaelewaje kichomo Mungu kakiumba kakiweka tumboni? Kama sio uongo.
Dokta, unaonekana una hata Qur'ani unaifahamu vizuri zaidi, kwa sababu hapo umesema hata kifungu kimoja wapo.
Kabisa. Mimi
Ina maana unatibu tiba ya asili, lakini pia kuna dini ya ndani yake unayo.
ndiyo. Mimi nashukuru Mungu. Unajua si kwamba kila anayefanya mambo haya kwamba hamjui Mungu. Wote Mungu tunamjua. Isipokuwa tunafanya kiburi. Kwa sababu Mungu, kuna kanuni moja sema kwamba jisaidie naye Mungu atakusaidia. Mungu kaumba miti 99. Ile miti aliyoiumba, kila mti una tabia yake na kila mti una tiba yake. Na ndio maana akasema jitibieni kwa miti yangu. Ila tu usitoke nje na jinsi alivyofundisha nani? Mungu. Unaanza kuna nini? Mtu anaanza unaongelea kwenye hadubini kwamba unaona huyu tayari kashafariki, aliyemuua ni fulani. Hayo ni makosa. Mungu hajasema hivyo. Mungu kasema tibieni kwa miti. Yaani inakuja na shida, mfano unakuja kwangu mimi mganga, mimi nina shida, mimi shida yangu tumbo linaniuma. Mimi nakwambia ni mti fulani, chukua tafuna. Pale hakuna makosa. Lakini kisha kwambia wewe aliyekuroga ni mtu fulani. Hapo ulishamaliza kila sentence. Sasa huyu ndugu yangu huyu kama Mama Samia ananisikiliza kwa tabia kama hizi, watu kama hawa ambao wakati vibali kamata weka ndani, wanatuharibia sisi kazi zetu. Tunaonekana wale ni sawa na sisi, kumbe tofauti. Wale ni kama wachawi tu kiufupi. Kwa sababu unaweza unamrecognize mtu anatoka nani hii uko Kariakoo, anatoka Mbezi, Kigamboni, anakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya mahubiri, yani maombi, kwa maana ili apone. Unasema unampaka si mafuta. Mafuta ndugu yangu ushawahi kuyaona? Yale mafuta kwanza ni halizeti. Unajua halizeti wewe?
Hebu jiulize, kama sio kuibia mtu. Kuna kitu kwenye Qur'ani wanasema watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad halakna alinsana fi ahsan taqwi thumma radadnahu asfala safilin ila alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Si ndio ndugu yangu? Sasa katika Qur'ani hiyo imezungumziwa tini wa zaituni. Sasa ile tini na zaituni, sheria au hekima ya mti wa tini kwamba haunaga kivuli, na mti ule kwa mafuta yake yakichanganya na pamoja na tini na zaituni ndio inapatikanika hiyo, unasikia kwamba mafuta ya upako yale wanaotumia kina Mwamposa ndio hayo hayo. Ukimgusa mwenye jini yoyote lazima aliamke, alafu anakuambia mimi natibu mafuta ya upako, nimeyaombea. Umeyaombea wapi? Sopisho ya ule mti upo sopisho kwa jambo kama hilo. Kwa usione watu wanasema nakimbia kwa Mwamposa. Jamani, yale mafuta ukimgusa mtu yoyote hapa, jini linaamka, linazungumza yote. Sasa huoni kama unazidi kuibiwa? Anasema naombea maji. Hivi ndugu yangu, kama sio kufanya biashara, yani katoni nzima za shilingi 400 400 zile unakuta umejaza container zote zinauzwa na zinakwisha. Sasa ukifikiria hilo, hawa wanakuja kununua kale kalita moja, no, kanusu lita, si niseme robo, kama karobo kale kamoja unanunua shilingi 5,000. Sikuua hela za wananchi na kuwadanganya ili ujinufaishe wewe. Sasa haitakiwi kujinufaisha wewe. Jaribu kutengeneza na mazingira na wengine wapate njia jinsi ya kupona, lakini wewe unazidi kuwakandamiza na kuwaumiza watu wa namna hii. Na hao hao wanataka kutangaziwa maji yao. Jamani, yale maji hayaombewi. Yale maji kwa kuwa ulishamuamini kwamba naponya, ndio maana unakunywa unasema nimepona. Jamani, uombaji wa design hii wajaribu kuangaliwa wachungaji wote.
Sasa mtaalamu, tunataka tufahamu wewe kama mganga una uwezo wa kukamata mchawi na kujiita wewe ni kiboko wa wachawi?
Hilo jambo dogo sana. Unajua kwanza mchawi kuna kumziwia na kumkamata. Mchawi ndio maana unaona mchawi haitwi mwangaji. Mwangaji na mchawi ni vitu viwili tofauti. Sio, unanielewa? Mwangaji ni yule anakuja kukusumbua ukiwa umelala tu. Anaruka ruka, anageuza, anaenda kushoto kulia, akiweza kujambia kichwani na kujambia, yule ndio msumbufu. Lakini mchawi yeye anafanya katika malengo. Anakuua, anakufanyisha kuwa msukule, unafanya kazi zake. Popote unapomshika mchawi au muangaji, huwaga hakosi hela. Hebu jiulize kwa nini? Kwa nini hakosi hela? Wanachokifanya ni kuuza wale watu. Wanauziana uziana wachawi kwa wachawi. Mwisho wa siku, haki ya Mungu. Yaani unajua naongea hivi, unajua naongea kwa uchungu. Mimi ndio ni mganga, nishakutana mambo mengi. Nishakutana na mambo mengi. Najua wewe kwa sababu ni mtoto mdogo na kueleza, una uwezo ukahisi kama nakudanganya. Lakini ukiona mpaka unafikia unavaa nguo hii ya heshima, ujue umepitia mengi. Sasa kuna mengine inaniangalia saizi. Vinasema, kale mbona kama kanatutukana? Mimi si watukani, nakwambia kweli. Kama ni kuroga, niroga kwenye TV. Ila usije kuniroga hewani hewani. Ukiniroga wewe kambi. Sisi tunaelewana. Mimi kwanza cha kwanza najikubali. Lakini sitaki mnijaribu. Sitaki mnijaribu. Wewe fuata ninachokifanya mimi. Muache tu uchawi, mfanye mazingira yanayostahiki na muombee watu katika misingi ya dini.
Sawa, kwa hiyo inawezekana kwamba kanisani kukafanyika uchawi na ushirikina pia kwa hao watumishi wa Mungu.
Ndugu yangu, kama ulikuwa umelala, shuka umejifunika, jaribu ujifunue. Yaani unajua kuna wakati unaweza ukasema ukajua kwamba kila wanaoenda kuombewa kanisani kwamba kila watu wanaenda kwa mioyo safi. Halafu kuna kitu kimoja hukijui. Ukiona mtu yoyote anakuja, wapo watu wanakuja kwamba mchungaji ninaomba busha. Si unajuaga wale? Mchungaji napiga injili pale naomba anafanya nini? Lile busha linaisha. Hivi kweli busha kama busha lenyewe unaweza kuomba likaisha? Haiwezekani. Baba, kuna mabusha ya kutengeneza. Unatengeneza busha, mtu anatembea kana kwamba kaweka jiwe. Ukipiga injili busha linapanda, ukipiga injili busha linashuka, linashuka, linakwisha. Alafu anasema mchungaji, mimi nimeomba mtu kapona.
Wewe mliokuwa mnatizama na kuangalia mnaamini kumbe ni mazinga ombwe. Wakati kama huo ukishaombewa, nikija kwako mimi nikasema mimi ni mchungaji, naomba mniamini, unaacha kumwamini? Lazima umwamini. Na ndio maana wengi tunaibiwa pesa zetu na mali, mpaka mtu unaamua kuacha kutengenezea familia yako misingi mizuri. Unasema naenda kwa Mwamposa au naenda kwa mchungaji nani huyo? Huyo ambaye hana vibali. Mchungaji nani?
Kwa wachawi.
Kiboko ya wachawi. Yule usimuone vile vile, alikopitia ni njia nyingi. Tunaongea kisiri, wasije wakasikia. Ni njia nyingi. Ukisema umchunguze kwa kumchunguza, sio kwamba kila mmoja anapenda anavyofanya, hapana. Ila kwa kuwa kashajitengeneza. Hebu fikiria, mtu anasema kwamba mimi nakuombea hata huyo anayekudai kodi asikudai tena kodi. Hivi wewe una akili kweli kumuombea mtu asilipe kodi? Yule aliyempangisha atakula nini? Ila mimi ukija kwangu nakwambia kodi lipa. Kodi lipa. Sema pale ni sehemu nzuri, pangekuwa sehemu mbaya ningekwambia utakaa. Lakini nakwambia kwamba wewe mimi nakutengeneza kuombea, baada ya hapo wewe hutatoka pale, hata kodi hata kudai. Sasa umetengeneza, umeharibu. Hapo umeharibu. Sasa kama umeharibu, ninachokiomba sasa, jambo la msingi kwa hawa wanaojiita wachungaji, hususan kama huyo mchungaji kiboko ya wachawi. Wewe kwa nini uwe kiboko ya wachawi? Usiwe kiboko ya magonjwa? Eh? Wewe mchungaji naye mjua yoyote, hata Bwana Yesu wakati huo alikuwa anaombea watu. Akiombea watu anafufua kwa ufufuo. Watu wanafufuka kama wanavyosema katika Biblia. Lakini kwa sisi Waislamu hiyo Biblia hatujui hivyo, lakini kibiblia kwa wanasema hivyo. Si ndio? Na ni nabii alikuwa anapewa mambo mengi. Sasa haijafikia hatua yeye akatoa msukule. Ulishawahi kuona anatoa msukule kwamba nimemfufua yule msukule kuanzia sasa akapona?
Nasikia hivyo alishaifanyaga kitu kama hicho.
Kufufua. Ufufuo wake sio kama huu ambao unauona wa binadamu wa sasa, na ndio maana wa binadamu wa sasa walio wengi wanajiita kwamba na wenyewe nani hii, eti manabii. Hivi kuna nabii tena duniani hapa? Hakuna nabii yoyote, eh? Hakuna. Baada ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad kutoka katika ulimwengu huu, hakuna mtume mwingine. Waliobakia ni mitume wa uongo. Eh? Kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa mchungaji nani? Yule mchungaji bwana alikuwa na tabia ya kunywa pombe. Yeye kanisa lake ni kulewa. Halafu anasema yuko na waumini. Mke kwa mke wanabadilishana. Ukienda na mke wako mzee anakuambia nimemuota. Anamchukua anampeleka anamuweka. Hebu aje uulize, hayo ni maombezi au ni kuua tu familia? Kwa matokeo kama hayo, hawa watu lazima tuwaangalie. Tukifanya ujinga na upumbavu, tutaonekana hata sisi waganga wa ukweli hatufai. Kwa ili tuweze kufaa, tulikemea hili. Wachungaji wote kama wapitia sisi Freemason, sisi hatujui. Kama wapitia kwa waganga wakubwa zaidi yetu, sisi hatujui. Tunachokitaka ni kufanya jambo la msingi tu kama Mungu alivyokuagiza. Fikisha ujumbe wa Mungu. Ili ule ujumbe ukifika, watu wanaopokea waupokee kwa kweli kweli. Eh? Sasa wewe yani kwa kweli haki ya Mungu. Unajua hizi roho hizi. Unajua Mungu kaumba kila mtu na roho yake. Mimi yao. Mimi ninaweza nikaomba. Alisema Mr. Nice. Nani hii? Harmonize alisema yao yao. Mimi naweza nikaomba nikaombea mtu kwa kuombea kwa roho moja. Nikasema nimeombea Mungu, naomba unisaidie kwa hii dawa ninayompa mtu huyu. Mungu naomba imsaidie. Sasa usiseme kwamba eti mimi yani nikitoa dawa tu hii dawa lazima apone. Wewe ni Mungu. Wewe huwezi kusema hivyo. Lazima umtegemee Mungu kabla ya matibabu yote. Sasa omba kwanza. Mungu, nimepata mgonjwa. Kwa uwezo wako na uwezo ulionijalia mimi, naomba kupitia hapa katika dawa zako 99 ulizozitamka.
Sasa wewe unaomba kwa Mungu au kwa mizimu?
Mimi naanza kuomba kwa Mungu. Ndio jambo la kwanza. Ninapomuomba Mungu, kwa sababu hata mtu anapokupa, mshukuru kwanza Mungu afu mshukuru aliyekupa. Mnanielewa? Kwa mimi hiki kipato kuonyesha kwamba watu mimi ni mganga, kwanza ni Mungu, halafu kinafuata nini? Watu walionikabidhi kitu hiki. Lakini mimi sifati kama wanavyotaka wenyewe. Mimi nafuata misingi ya Mungu kama alivyosema, tumia miti 99.
Na miti hiyo itoe pasipo kufanya ramli. Ukifanya ramli ndio umemtoka Mungu. Yaani Mungu umemkuepesha. Kwamba Mungu umeweka pembeni, wewe umesimama wewe kama wewe. Hayo ni makosa.
Ramli ndio ipo vipi?
Yaani ngoja nikuonyesha mfano. Nakuonyesha mfano mdogo. Unajua kwa wale waliosoma, unaona mfano hii ni karatasi. Unaona hii? Hapa unaweza ukaambiwa unatazama hapa, unapaona hapa. Si papo bure? Unasema ndio. Pako bure ndio. Pako bure ndio. Yeye anachokifanya anafanya hivi. Unaniona? Hapa kapaka dawa. Ukija kuangalia hapa pamebadilika. Unashangaa, he? Mbona hapa palikuwa pako hivi pamekuwa hivi? Huo ni mfano. Ambapo hapo unaona ni karatasi, kigeuza unaona ni mkono. Unasema ah, mbona sasa ni mkono? Anamwambia huo mkono ndio uliofanya dhambi. Huyu aliyefanya hivi ni ndugu yako. Hebu jiulize, kwa nini asiseme wengine? Aseme ndugu yako. Ni kutaka kuitifiranisha, kugombanisha ndugu kwa ndugu kwa lengo msikubaliane, ili mzidi kwenda kwake tu kila siku. Unavyoenda kwake si unaingiza hela. Yeye anapata hela anaweka mfukoni. Wewe unatoka kule kwake una njaa. Kinachofanyika ni kitu gani? Halafu kibali cha kufanya kazi ile hana. Kila siku nakimbia asubuhi na mume wangu naenda kanisani. Mume wako anakuruhusu, haya sawa mke wangu naenda kanisani. Unafika kanisani sasa. Unaombea kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakuambia sasa wewe kila Maria akasema peleka ndani mle hela. Utanikuta. Yanatangulia yeye. Ukienda anakuambia wengine wote inabidi uende nyumbani, wale niliowataja nakuja mmoja kwa wakati wake. Ukienda tu umeliwa. Sasa umeliwa nini? Tuishie hapo. Wakati kama huo sasa, yabidi uwe makini sana. Ukiona watu wanatengeneza hela, huo ndo wakati wa hela ndugu yangu. Ndo wakati wa hela. Kwa walio wengi wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta hela, sio kwa ajili ya maombezi ya kweli kweli. Tumeelewana? Na ndio maana nasema mimi Marango. Kwa sababu naitwa Haidari rasmi rasmi. Naitwa Haidari Marango Mpimuye Ruvuto. Kwetu ni Sigunga. Kigoma Sigunga. Ukiuliza naenda Kigoma Sigunga kwa Marango Segenya Marango, wapo unafika. Hakuna mwingine. Pale ni sisi wenyewe. Kwa Kiruga sasa wasema ngenda bahigi mabateko mutimu ntazivuje mdihidi. Habateko mutimu ntazivuje mdihidi. Yaani naenda wananisema, lakini nafikia hatua wanapika madawa lakini hawanipati. Mimi ndiyo Marango. Tumeelewana? Kwa hiyo hao waache tabia hizo. Siwezi kusema kwamba labda nawatukana, hapana. Kama unataka kufanya kazi, niseme ni kazi ndani ya kazi. Ile ni kazi ndani ya kazi. Kwa sababu sio kwamba mchungaji anaweza kufanya kazi bila kutaka kula. Lazima ale. Hata wabunge na wenyewe wanataka kula. Lazima wafanye kazi, wafikishe ujumbe kutoka kwenye majimbo yao kufikisha bungeni. Kwa na yeye anafikisha maneno ya Mungu kwa lengo watu wamkubali. Lakini anafikisha tofauti. Anaingiza na mambo ya uchawi. Unamshika mwanamke kwenye tumbo unamwambia kwamba mimba yako ni ya kulia au mimba yako imekaa kushoto. Wewe umejuaje kama sio uchawi? Kwa hiyo mchungaji kama huyo mchungaji kiboko ya wachawi. Yatakiwa akutane na kiboko ya waganga kama wakina Marango. Aache tabia zake kama hizo. Na hawa hawa wakuu wa serikali sana hao, mawaziri, wabunge, au huyu mtu ni wa kumjadili sana, kwa sababu kwanza anapotosha umma. Kwa sababu umma wote umekaa unamwangalia, akishasema natibu, wewe utatoka hapo na kimbilia kule wake, mnawaacha wake wanafanywa ya kufanyiwa, unaenda eti kwenda kuombewa, eti mke wako akupende. Unapendwa wapi? Kama alishakupenda toka anazaliwa, inashindikanika kupenda akiwa ni mzima. Mpaka mtu anakuja, oh, labda kaniroga fulani ndio maana sipendwi. Hayo hayapo. Wewe nenda kaombewe shehe. Ukaombewe kweli kweli. Hayo sana yapo kwenye upande wa uchungaji. Kweli na hawa wanani mashehe naamini anaweza kawepo, lakini sio sana. Shehe yeye ukienda ni kitabu. Anasoma kitabu. Na kitabu kweli kweli kinasomwa. Ukimuona kondoo anazama kwenye ardhi usishangae, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Lakini ukishapindisha tu, baba, ni hukumu mbaya, unakufa mtu. Sasa haitaki kupindisha.
Kwa wapo mashehe pia ambao wanapindisha.
Wapo wanaopindisha. Wapo wanaopindisha. Na hao ndio wamesomea mambo ya wanasema nini fereki. Sasa wale niseme ni mashehe, si mashehe gani? Ukisomea fereki umetoka nje ya Mungu.
Ushanielewa? Lakini shehe aliyo shehe huwaga hapindisha na nyosha, kwa sababu kafata misingi yote ya Mungu. Tunaelewa? Kwa jambo la msingi ni hilo hapo. Hawa wachungaji, haki ya Mungu, hata mimi roho inaniuma. Tena inaniuma sana. Yaani unajua inaniuma? Yaani inaniuma kweli kweli.
Sawa sawa, nadhani umeongea vitu vingi sana, mganga mtaalamu. Aha. Na kama kutakuwa na maoni mengine basi tutakuja tujue tutafanyaje.